Swali gani mtazamaji wa Mino TV, karibu kwa mara nyingine. Tunakushukuru kwa kuendelea kutusupport kwamba umesubscribe YouTube channel yetu, na ambaye bado haujasubscribe, bado haujachelewa, ni time nzuri ambayo unaweza ukasubscribe ili on time kupokea taarifa kadha kadha kutoka kwetu. Mimi naitwa Nondo Official. Leo kwenye Mino Exclusive tuko na mkali Dickson Real. Tuna mambo mengi ya kuzungumza naye, ni msanii wa Bongo Flava kama unavyojua, na ni msanii ambaye alitutangazia kolabo kali sana hapa kati ambazo ni kama zilitingisha sana Bongo Flava kwa Tanzania, kwa kuwa wengi walitegemea kumsikia akiwa yuko na Alikiba pamoja na Patoranking kama alivyotueleza kwenye interview ambazo alifanya kwenye media zingine. Kwa hiyo leo tumepata time ya kupiga story naye ili aweze kutueleza mambo yamefika wapi. Yo, Deki, vipi?
Shwari, inakuaje?
Kama kawa inakuwaje?
Kama kawa bro.
Fresh.
Fresh.
Hongera sana, naona kazi zinaenda.
Nashukuru sana Mungu.
Okay. Deki, labda tuanziane na pointi ambalo nimetoka kuintroduce sasa hivi. Kuna interview ulifanya hapa kati na ulifanya, ilikuwa ni media tour ambayo ulifanya interview kwenye media mbalimbali na ukazungumzia swala la kuja na collab ambazo ulitaja wasanii wawili wakubwa Afrika ambaye alikuwa ni Patoranking na Alikiba. Vipi, mbona kama watu wameona ukimya hivi unatanda, kuna kipi kinachoendelea?
Yeah, nilitangaza hilo rasmi kabisa kwa sababu mikakati ilifanyika na ilikuwa ina uhakika ndani yake, ndio maana nika nimetangaza kabla. Lakini unajua ni swala la kawaida sana kuona issue haijatimia au limechelewa, kwa sababu collab ni kitu kikubwa sana. Collab ya wasanii wakubwa ni kitu ambacho sio cha kukurupuka, umeona? Huwezi kuachia kazi tu from nowhere, lazima kuwepo mikakati ambayo lazima iweko sawa. Na wasanii pia ambao ni husika ni watu wakubwa sana, ukizingatia mimi mwenyewe sijawafikia hata kwa nusu. Kwa nachoweza kusema right now mikakati inaendelea, lakini pia kuna mtafaruku ulioko kati ya management yangu na wasanii husika, umeona? So watu wanaongea kwamba oh, alikuwa anadanganya sijui vitu gani sijui kiki, no, ilikuwa sio kiki wala nini, but ni jambo la kawaida sana msanii kupewa pesa ya show lakini asifike. Au ukiangalia kuna ukichukulia mfano wa kuna msanii wa Nigeria sijui Skati hapa. Alipewa pesa, alilipwa kila kitu, lakini mwisho wa siku hajatokea. Kwa hiyo jambo la kawaida sana mtu kutangaza collab lakini isiweze kutimia. Sijasema kwamba itotimia, lakini kuna mtafaruku unaendelea kati ya management yangu na wasanii husika. Yeah.
Na kwa nini mtafaruko ulitokea kwa wasanii wote wawili ambao ulitangaza? Yaani mtafaruko ulitokea kwa Alikiba na Patoranking.
Mimi nadhani ni issue ambayo inawezekana management haijakaa sawa katika swala nzima la malipo. Yeah, kwa sababu inawezekana walipa nusu Patoranking akampa nusu Alikiba, lakini mwisho wa siku Ali kashafanya, lakini unakuta kuhalalishwa, kwa sababu unajua hawa wasanii wanamiliki wa zile track, umeona, wanawapendekeza maproducer wao studio nini, kwa hata ngoma kutoka studio pale ina maana mpaka yule msanii husika aweze kutoa ruksa, sio mimi wala management. Kwa kama hujamuelezea kitu chake ina maana bado. Sasa mtafaruku ulioko ni kwamba why walitoa confirmation mapema huku bado hawajamalizia, umeona? Na kwa nini washindwe kumalizia na why walichelewa? Kwa hiyo inaonekana kwamba wale wasanii kuna uwezekano mkubwa sana wao ku cancel kila kitu na kutafuna hela ikaenda hivyo yani.
Kwa tuweze kusema kwamba umeingia nao studio mkafanya kazi, lakini bado kazi haujawa na kimiliki ya kuzitoa kwa sababu kuna vitu havijamalizika kati ya uongozi wako na hao wasanii husika, au vipi?
Yeah, of course kuna vitu bado havijakaa sawa, kuna vitu havijamalizika. Unajua kazi tayari tushafanya.
Lakini kazi tayari imefanya.
Unajua mimi sikuingia studio na msanii yote, bali nituma data nini hivyo. Kwa kazi zimefanyika na kinachoendelea hapo ni kwamba management, mi unajua mi msanii kuna vitu management nafanya mi hata sihusishwi. Kwa naambia bwana wewe unatakiwa kufanya 1 2 3. Confirm kwa mashabiki kwamba iko hivi. So kuna vitu havijakaa sawa katika issue nzima ya malipo na hisi, na ndio maana hata wasanii, na kama sio malipo basi wasanii wanazingua baada ya kuona wana mambo mengi sana kufanya na waingizia pesa kuliko hii issue ya collab.
Nadhani hizi kolabo mbili ni za kwako, wewe ndio utakuwa ona baada ya kukabidhiwa kila kitu.
Unaposema kwamba mlishafanya kazi na data wewe ulizituma, nadhani wewe unatuma data ili wale ambao unafanya nao kazi waweze kusikiliza na warudishe zile data, ili producer wako wewe ambaye ndiye atakayehusika katika kumaliza kila kitu, mastering na kufanya mixing ya ngoma, aweze kumaliza. Baada ya kutuma labda Patoranking, twende kwa mfano wa Patoranking kwa sababu ndio yuko nje ya nchi. Baada ya kumtumia data na kusikiliza, alirudisha anachostahili kurudisha kwako, yani kama anaye kuingiza verse yake na kukurudishia data, au ilikuwaje?
Mara nyingi unapofanya project na mtu mkubwa na inabidi kwa asilimia kubwa sana uweze kusikiza kila anachokuambia. Umeona? Kwa hiyo inawezekana hata pia ukafanya collab na mtu na msanii yote, tuseme kwa mfano Rayvanny, Diamond, umeona? Lazima umsikilize bwana, mimi nahitaji director fulani, umeona? Kwa bado yule director atakayemtaka, kwa mfano atakuwa Kenny sijui nani. Yule director yule yani Diamond ndo atamcontrol director husika, sio mimi. Kwa mimi nilivyotuma data, wao walitaka ma producer wao, umeona? Yogo, Alikiba akamtaka Yogo, umeona? Patoranking alimtaka producer wake. Kwa hiyo wao ndo wana control. Kwa hiyo ile data haikuweza kurudishwa kwamba mimi niende kwa producer wangu. Kwa sababu anahofia labda nikienda kwa producer nitaweza kumadd msanii mwingine pale. Huyo producer atakuwa na viwango, kwa sababu wale wanatengeneza vitu ambavyo vina viwango kwamba viende vikisikika, ngoma ikitoka imesikika, basi isikilizwe kwa ukubwa zaidi. Yeah.
Kwa hiyo makubaliano yenu yalikuwa kwamba baada ya wewe kutuma data kule, maproducer wao ndo watamaliza kila kitu and then wewe watakurudishia wimbo, kwa sababu nyimbo lazima zilikuwa zinatakiwa ziwekwe kwenye digital platform zako wewe. Nikimaanisha kwenye YouTube channel yako, Spotify, wapi, Boomplay, kote akaunti zako. Kwa hiyo ilitakiwa wao ndo wamalize kufanya mixing za project zote, alafu ndo wakurudishie wewe ngoma kama ngoma ambayo tayari ishakuwa exported, au vipi?
Yeah, hivyo ndivyo ilivyokuwa kama makubaliano. Na baada ya kuona walitupa hizo option, umeona, tukakubaliana kwamba wakimaliza mixing kila kitu, mastering, watugee track imekamilika, then sisi tujue tunafanya nini.
Patoranking yuko Nigeria. Labda swala la kusema kwamba ulituma project kwa Patoranking inaweza kuonekana ni kitu simple, lakini sasa Alikiba tuko naye Dar es Salaam hapa Tanzania, au mlikutana mkafanya jambo kwa pamoja?
Alikiba pia alinituma project kwa sababu sikuweza kupata fursa ya kukutana naye. Alikiba alikuwa bado yupo busy, unajua Alikiba anaweza kaa yupo Bongo lakini asiwe free. Alikiba ana mambo yake kibao, media tour, USA tour, sijui vitu. Inawezekana muda huo alikuwa anaandaa hizi process ambazo kwa sasa hivi ndio yupo anazifanya. Kwa hiyo Alikiba alikuwa yupo busy, ndio maana ikahitajika data. Kwa hiyo sikuona umuhimu sana wa kuweza kutafuta muda wa kukutana na Alikiba wakati fursa ipo tu hata ya kutuma data akafanya track. Kwa hiyo tunaweza tukakutana hata kwenye shooting. Umeona? Yeah.
Lakini kipindi unaomba kolabo, management yako inaomba kolabo, na hadi sasa hujawahi hata kukutana na Alikiba mkazungumza hata bila kuweka masuala ya kuingia studio na nini?
Mpaka muda huu sijawahi kukutana na msanii yeyote ambaye mimi nimeomba collab. Na ndio maana nimekuambia kwamba kuna tatizo linaendelea, kuna shida kati ya management na wasanii, lakini pia kati ya mimi na management, umeona? Mimi na management kwa nini? Kwa sababu walinipa mimi ule confirmation kwamba niweze kupublic hichi kitu, umeona? Kwa nikafikiri labda tayari kila kitu kipo sawa. So unapo public kitu kwa mashabiki, mashabiki wanakaa kwenye mkao. Na wakikaa kwenye mkao wasipoona kile kitu basi wanakuona wewe ni mtu wa kiki, wewe ni mdanganyifu, unadanganya, kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu mimi kinani shock sana, kinani pain, kwa sababu sio mtu wa kumwambia shabiki kitu alafu mimi siwezi kukifanya.
Unadhani kwamba hichi kilichotokea kwenye swala la wewe kuahidi hizi kolabo na mpaka sasa hazijatokea, kimekuaffect namna moja au nyingine kwenye jamii yako au kwa mashabiki zako ambao wanakufuatilia?
Kwanza kimenishushia hadhi sana, kimenishushia pia mashabiki. Kuna mashabiki walikuwa wananiamini sana na walikuwa wanaamini kwamba mimi siwezi kuongea kitu chochote siku moja bila kukitimiza, kwa sababu mimi nimewazoeza hivyo mashabiki zangu kwamba mimi sio mtu wa kiki, sio mtu wa kudanganya, sio mtu wa kuahidi kitu ambacho nikiahidi kwamba ngoma mimi natoa siku fulani, basi ngoma yangu siku hiyo inatoka rasmi. Kwa natoa video, sitoe video na wataarifu bwana, hii ngoma itakuwa kidogo ni audio, sitotoa video. Natoa video ndani ya, yani hivyo, yani nimezoeza mashabiki zangu hivyo. So walivyosikia vile wakaweka matumaini kwamba hichi kitu kipo na wakakichukulia kwa ukubwa sana, wakakisubiri, lakini mwisho wa siku wanazidi kuona ukimya, wanazidi kutanda. Kwa wanachukulia huyu mshikaji mbona kama anazingua. Tuka tukimchukulia serious, kumbe hayupo serious, na yote inatokana na management kunipa confirmation. Umeona? Kwa Imeni affect kwa kiasi kikubwa sana kati ya mimi na mashabiki zangu. Umeona, yeah.
Na unadhani swala la wewe kuto kuwa vizuri na management inatokana na huu mchakato wa hizi collab mbili, haiza kuna mambo mengine ambayo yako behind ambayo hayafaa hatuyajui?
Nafikiri kitu kikubwa hapo zaidi ni mchakato wa collab. Ndio umesababisha hadi mimi na management tuseme hilo, unajua kuna management yangu mimi sawa na management ambayo ilijitokeza kuisupport management yangu.
Sawa.
Kwa hiyo management iliyojitokeza kuisupport management yangu mimi ndio imeleta uhasama, imeleta shida. Umeona? Baada ya kunipa confirmation na ikaaminisha hii management yangu ya awali kwamba kila kitu kipo sawa. Kwa hiyo management yangu ya awali ilifanya kumpa support huyu manager ambaye ndo alikuja kwa njia ya kunipush zaidi. Kwa ile nguvu alotumia management yangu ya awali ambao ndo management yangu mama kumpa support manager mpya, umeona? Kwa sasa hivi kuna itilafu pia ni msababishaji wa hii giza inayoendelea hapa, hawaelewi, umeona? Kwa ni kitu ambacho kinaleta giza sana. Yeah, kinasumbua mno. Yes.
H Baba amewahi kuhusika kwenye management yako?
Bado hajawahi kuhusika.
Connection labda kupata collab na Alikiba, H Baba hakuhusika.
Hajahusika. Yes.
H Baba unamchukuliaje?
It's my brother, so ni mtu ni msanii mwenzangu na mheshimu, ni brother tu yani.
Umewahi kufanya collab na H Baba, si ndio?
Yeah.
Iliwahi kukupatia kile ambacho ulikuwa unafikiria kukipata kwamba nikifanya collab na H Baba nitafikia hatua hii?
Haikuwahi kufanya hivyo kwa sababu kuna ile mimi nilichokuwa nakifikiria kwa H Baba kwamba nikifanya naye project itanisogeza, na ni mtu ambaye nilikuwa namchukulia kwamba atanifanyia mdogo wake, atamsukuma, atamsogeza mbele. Unajua kufanya collab sio tatizo. Hata ikifanya collab na Michael Jackson, lakini Michael Jackson asiposupport kile kitu, sema kwamba ile collab mimi itakuwa italijia tu mzigo tu kwangu mimi kusukuma ule mzigo, umeona? Kwa hiyo nitegemea kwamba nikifanya project na H Baba na nikamwomba support, nikamwambia bro tutalipa fresh, lakini mwisho wa siku ngoma itakapotoka basi angalia namna gani ya kusupport hichi kitu. Lakini kwa tofauti sana. Kwa hiyo hakuweza kufanya chochote, hakuweza kufanya hivyo na nikachukulia fair tu.
Kwenye swala la promotion H Baba hakukusupport?
Hajapost hata link status.
Yaani kuanzia kwenye Instagram hata WhatsApp, kwa sababu nyi wawili mna namba, hata WhatsApp hakuposti, hata Instagram hakuposti.
Yaani popote pale hajapost.
Kuanzia audio na video. Tatizo nini? Labda Deki labda hukumlipa. Ongea ukweli bwana, unajua watu wengine nyi wasanii mnakuwa mnashindwa kuongea ukweli, labda hukumlipa bwana wewe.
H Baba bana tulipana. Yaani H Baba nimemlipa vizuri tu. Na nimempa pesa ambayo unajua mimi H Baba nienda kama msaada. Bro nisaidie nani. Sasa mdogo wangu fanya. Unajua kipindi kile tumefanya project na H Baba alikuwa yupo Konde Gang pale. Kwa hiyo mimi nilikuwa nipo KG, umeona? Akasema basi mimi na mpango wa kuingia Mwanza, kwa hiyo tukutane Mwanza. Ila kabla hatujakutana Mwanza basi fanya cha kwangu, nimalizie cha kwangu tukutane Mwanza. Au kama vipi nigee nusu, kifika Mwanza tukifanya project tukimaliza nimalizie. Nikamwambia fresh. Nikamgea nusu, nipo KG hapo. Umeona nimetoka KG nimeingia Mwanza, nikamsubiri akaja, akafika Mwanza fresh, tukaingia studio tukafanya audio tukamaliza, tukamtafuta director Yukizi tukamaliza naye, mwisho wa siku nikamaliza cha kwake alichokuwa na kilichokuwa kimebaki kile. Tukamaliza. Nikamwambia bro basi project imeisha kwa amani na usalama. Kwa hiyo naomba unisupport siku nitakayoichomoa project. Kwa hiyo nikatoa project, nikamwambia bro naomba unisupport link hiyo hapo nini. Kimya, umeona?
Kakausha.
Hey kakausha, so hakuweza kujibu.
Hakujibu.
Unajua H Baba alikuja kunijibu baada ya kukutana Global pale. Amekuta Global pale, akapigiwa simu pia, alikuwa na interview Global. Sasa siku hiyo hiyo na mimi nilikuwa na interview Global TV. Kwa tukakutana pale. Ah, mdogo wangu vipi fresh? Sasa kipindi tunapiga zile story, akawa anaongea na yule mtangazaji. Ah, so dogo mdogo wangu sana, sema nini? Huyu dogo alizingua, alitoa video bila kunitaarifu na nini. Akamwambia basi fresh, na ndio maana kwa kuwa sijakutaarifu ndio maana hata sijakulaumu. Umeona? Kwa ni kitu ambacho ni kitu nilichokitegemea kwake katika collab ile ni tofauti sana matunda yake.
Kwa hiyo ni kweli kwamba wewe ulitoa collab, ulitoa video bila kumpa taarifa H Baba?
Unajua kumpa taarifa H Baba kutoa video, unajua ratiba ya video kutoa project ni ratiba ya management na timu nzima. Kwa hiyo H Baba mimi ninachokijua ni kwamba natoa project yangu leo, hata baada ya siku mbili anaweza kasupport hata akiwa busy leo. Umeona? Kwa hiyo mimi nilichokifanya kwamba nimpa taarifa, bro, nimeshaachia kazi. Kwa hiyo naomba ni support kwa muda wote ule utakao kuwa free. Haijalishi kwamba ni leo, kesho, kesho kutwa, umeona?
Kipi ambacho Deki kilikutuma sana wewe kufanya project na H Baba? Ilikuwa je, kwa sababu ni kipindi kile alikuwa anaonekana kama yupo karibu sana na Harmonize, na Harmonize ni msanii ambaye yuko on top, so ukawa unaona kwamba ukifanya na H Baba na the way anavyomzungumzia sana Harmonize na wewe utapata nafasi ya kwenda, au kwa sababu unakubali kipaji cha H Baba?
La kwanza kabisa yule ni legend. Umeona? Alifanya vizuri hapo awali. Na baada ya hapo akaja kushiriki kwenye ngoma ya Awilo ya Harmonize. Umeona? Kwa hiyo ile track ilimleta pia mjini. Japo kwa anasema kwamba oh sijui Harmonize amemdhulumu na nini, sawa. Lakini track ile pia ilimleta town. Ilimtambulisha pia H Baba, watu wajue kwamba H Baba bado yupo. Umeona? Kwa hiyo kile kitu mimi nikatumia, kumbe blaza bado yupo na nilikuwa nikimkubali hapo awali. Kwa hiyo bado yupo mjini, na maana huyu nikifanya naye na kama atanisupport kama mdogo wake basi atanisogeza maeneo. Yeah.
Okay.
Hicho ndio kilichofanya mimi nitafute H Baba, na lengo langu lilikuwa kwamba niweze kusogea.
Mara mwisho kukutana naye umesema ni Global.
Ya mara mwisho kukutana na H Baba ilikuwa ni Global pale.
Baada ya kukutana naye Global mpaka sasa hamjawahi tena kupiga story kokote?
Tushachati, nikaa namwambia bro, nafikiri kwamba bado nakudai sana. Nakudai kwa sababu nakudai support. Mpaka leo hii hujawahi kuni. Nikamwambia mdogo wangu wewe subiri, bado nipo busy, tutafanya wewe, tutaongea. Baada ya kuchati hapo basi kuna text niliwahi kumtest tena, baada ya hapo hakuweza kujibu mpaka sasa hivi yupo Wasafi, ni fresh.
Okay, umetuambia kwamba management yako ya zamani na ya sasa zote zimekuwa kama zina mambo fulani hivi ambayo hayaendi vizuri na wewe. Hii ambayo ilikuwa inakusupport tangu zamani ni kama inashindwa kuamini kutokana na kile ambacho management ambayo ilikuja kujitokeza kuwasaidia imefanya. Si ndivyo ulivyosema? Sasa hivi tunaona bado uko vizuri kwa sababu umetoa project nyingine iko safi na tumeona umeanza media tour, umeanza kutambulisha ngoma yako. Sawa? Kipi ambacho kinakubeba kwa sasa hivi? Ni kwa sababu wewe mwenyewe uko vizuri kimapato? Kwa sababu kupata media, kufanya media tour sio kitu kidogo. Kupata nafasi ya kwenda Wasafi, kwenda Clouds, kwenda wapi, kwenda TVE na kufanya interviews na media online. Sawa. Sasa kipi kinasababisha wanakuamini na hadi unapata connection zote hizo?
Kwanza kabisa management yangu ya ambayo ni mama management hiyo ina ni shukuru kwa sababu licha ya changamoto zote hizi ambazo nimepitia kwa management mpya ambayo imenifanya mimi niingie kwenye uhasama na mashabiki, lakini management yangu imepambana, imekuwa na moyo wa huruma na kunielewa kule kule kujitetea kwangu, umeona? Imenielewa na imeelewa hali halisi baada ya kumfanyia utafiti manager. Umeona? Kwa hiyo kinachonifanya mimi niendelee ku stand up ni vile kwamba sisi na mimi na management yangu tuna moyo mgumu sana. Kwamba wanaweza wakapoteza hata milioni 5, milioni 10, lakini wakaendelea tena. Tunapodondoka pale kwa milioni 10 tumepoteza, lakini wewe Diki sio wa kudondoka wewe. Hata kama umefeli hapa, simama tena hapa tuanze upya. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi nimesimama tena na nimeanza kutembea na media tour inaendelea. Sasa hivi nipo close sana na dada yangu pale Diva, na tunazidi kuwasiliana mara kwa mara, na muomba support. Unajua huwezi kufanikiwa mwenyewe. Umeona hata management yangu mimi hawawezi wakafanya kitu ambacho wengine wanaweza wakafanya ambao wapo karibu na mimi. Kwa hiyo najaribu kuwatafuta watu wa kuweza kunifanya management yangu mama iweze kujivunia.
Okay.
Yeah.
Diki, umewahi kufaidishwa na muziki
Yeah, nimewahi kufaidishwa na muziki sana.
kupitia digital platform au kupitia shows?
Kupitia digital platform, lakini sio sana kwenye digital platform, kwenye maisha tu kwanza ya kawaida. Umeona muziki mwanangu, mimi kabla sijaanza kuimba kwanza mimi nilikuwa nipo, mimi nilikuwa sio Diki. Umeona? Nikisema Diki, nilikuwa sijatambulika. Na unapotambulika unatambulika na kila kitu. Kwa wanaokutambua haijalishi kwamba watakupa nini, lakini kwanza ile respect ni faida tosha kutoka kwenye muziki.
Umeona kuna respect, kuna fursa zile zinatokea. Kwamba mwanangu naomba uniandikie track. Umeona? Sio kwenye digital platform, mimi nafanya hadi track naandikia na ngoma.
Unaandikia wasanii wa Bongo Flava.
Ya, naandikia sana Bongo Flava ngoma. Kwa hiyo unakuta na sio Bongo Flava tu ambao wako Bongo hapa, ambao pia hata wapo nje ya Tanzania. Kwa hiyo mimi nawaandikia vijana wenzangu, umeona? Kwa hizo dili pia zimenifanya mimi niweze kusurvive kisa tu mziki, kwa sababu anajua kwamba blaza anaimba, huyu hapa anaimba na anafanya vizuri. Kwa hiyo akituandikia sisi pia tutafanya vizuri, umeona? Kwa tofauti na digital platform shows, mimi sijapata shows yoyote. Siwezi kudanganya, sijapata shows, lakini digital platform mimi account yangu inalipa. Lakini pia tukiachana huko kote hakuna hela sana. Twende sasa kwenye maisha tu kawaida. Kuna watu wananitrust, wananiamini kwamba anaweza kanipa biashara nikaendesha vizuri na ikafanyika vizuri.
Kwa hiyo hivi ngoma moja unaweza ukatoza ngapi kwa kumwandikia msanii wa nje kwa mfano?
Wanje mimi natoza, inategemea kama tuna ukaribu au tuna ukaribu. $200, $100 ngoma moja. Yeah. So bila wasiwasi, kwanza kabisa ninatumwa nusu, naandika, namaliza, natuma track, then anamalizia hivyo.
Na unalipwa bila wasiwasi? Na kwa mwezi unaweza kuandikia wangapi?
Ikiwezekana hata kila siku mimi naandika. Kwa sababu kwa siku mimi nina uwezo wa kuandika ngoma hata tatu ambazo zimekamilika, ambazo ziko kwamba ukiingia studio hapa haina chenga, haina nini. Ngoma hata tatu, mbili.
Hebu wape neno moja walilosema kwamba issue ya wewe kutoa ngoma na Alikiba na Patoranking ulikuwa unatafuta kiki.
Kikweli sijatafuta kiki kwanza. Wajua kwamba sijatafuta kiki na ilikuwa ni confirmation kutoka kwa management ambayo ilijitokeza, na baada ya hapo ndio maana baada ya kuona kwamba hakujawa uhakika wote au maelewano yoyote, ndio maana ukimya upo. Mimi siwezi kufanya kitu cha kiki, umeona? Patoranking ni msanii ambao nilikuwa sitegemei kwamba mimi naweza kufanya naye collab. Why mimi niende kumtaja Patoranking wakati Diamond yupo hapo? Why nimtaje nani Alikiba wakati wengine wapo? Why mimi nianzie huko mbali wakati hawa akina ndugu zetu akina Dayo, akina Marioo, akina nani, akina nani, akina Bando MC, akina nani wapo? Si ni wasanii wazuri wanafanya vizuri jamani. Kwa nini nianzie mbali kote huko? Ningeanzia huku chini. Umeona? Kwa hiyo mimi sikuwa na maana ya kusema kwamba tufanye kiki, hapana.
Na mashabiki wategemee kuzisikia hizo nyimbo miaka ijayo au ndo wapotezee kabisa?
Nachoweza kusema kwamba mambo yakikaa vizuri wanaweza kasikia nyimbo miaka ijayo au siku zijazo, lakini mambo yakiendelea kuwa hovyo basi wapotezee kwanza.
Ngoma mwisho ambayo umeachia inaitwaje?
Good night.
Kwa nini imeitwa Good Night?
Kwanza ni idea ambayo haipo kwenye midomo ya wasanii wengi. Ukifanya utafiti ni idea ambayo ipo, ambaye aliwahi kutoa hiyo idea na aliimba kwa Kiswahili ni Diamondplatinumz 2010 na Silala Salama ile. Umeona? Kwa baada ya hapo ukitoka kwa Diamond pale mpaka muda huu hakuna mtu aliimba good night. Hakuna mtu alimtakia mpenzi wake good night. Ukizingatia kwamba ni neno ambalo ni kubwa sana kiasi kwamba hata ukiongea na demu wako wewe, ikiwa ni mida ya usiku, amkate simu bila kumtakia usiku mwema. Huyo simu haikati, labda vocha ikate ghafla au bando liishe ghafla. Kuongea, kufanyeje, au hata mkiwa live, mkiwa mmekutana, lazima utamtakia bwana good night, usiku mwema baby. Yeah. Kwa hiyo nikaja kukuta kwamba ninyamaze mara hivi mara hivi, lakini mwisho wa siku good night ni kitu, ni neno kubwa ambayo ipo kwa kila mtu anayependa.
Okay.
Kwa hiyo nikaja kusema kwamba ili neno ili watu walitumie vizuri inabidi nitengenezee track. Na ndio maana nikatengeneza track ya Good Night.
Okay. Una mpenzi Dick?
Nina mke.
Mke? Na watoto wangapi?
Wawili.
Basi bwana, sisi tukushukuru sana kwa big time ambayo tumepata nafasi ya kuzungumza. Of course tumezungumza maneno mengi. Tukutakia tu kila laheri katika kazi zako na Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Bless sana.